Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu popote pale ulipo, na kusalimu kwa jina la Jamhuri. Na hapa sisi Habari Kiganjani, kazi inaendelea. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu. Na muda huu katika meza yetu ya habari tunayo habari inayohusu jeshi kuibuka na kutoa onyo zito na kisha kigogo wa 2014 kukazia onyo hili ambalo limetolewa na jeshi. Je, ni onyo lipi hilo ambalo limetolewa na jeshi? Na je, ni kipi ambacho kigogo amekazia kufuatia onyo hili ambalo limetolewa na jeshi? Na je, ni jeshi lipi hilo ambalo limejitokeza ama limeibuka na kutoa onyo? Unafahamu ya kwamba yapo majeshi mengi sana hapa nchini Tanzania na yote yanasimamiwa na mtu mmoja tu ambaye ni mkuu wa majeshi yote nchini Tanzania ambaye ni Jacob John Mkunda. Je, ni jeshi lipi ambalo tunalizungumzia humu ndani kwenye taarifa hii? Nikusihi sana ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii ili kusudi twende tukapate kuona undani wa habari hii. Lakini niendelee kuwakumbusha, endeleeni kukaa karibu nasi, endeleeni kutufuatilia kwa habari pindi zinapokuwa zimejiri na zinapokuwa zimetokea. Endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa ajili ya kuendelea kupata habari na kufahamu mambo mbalimbali mapya yanayokuwa yanaibuka. Taarifa rasmi kutoka katika chanzo chetu cha habari hii zinatuarifu ya kwamba Jeshi la Kujenga Taifa JKT latangaza nafasi za kujitolea kwa mwaka 2024 kujiunga na mafunzo ya JKT kwa vijana wote kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limetangaza nafasi za kujitolea kwa mwaka 2024 kujiunga na mafunzo ya JKT kwa vijana wote kutoka Tanzania bara na Zanzibar wenye sifa za kujiunga na jeshi hilo, huku watakaopata nafasi hizo wametakiwa kuripoti katika kambi za JKT kuanzia Novemba 1 hadi 3 mwaka huu. Akizungumza Septemba 25, 2024 na waandishi wa habari makao makuu ya JKT Chamwino mkoani Dodoma kwa niaba ya mkuu wa JKT, kaimu mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa JKT Kanali Juma Mrai amesema usaili utaanza Oktoba 1 mwaka huu kupitia mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa kuja kujiunga ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao, amesema Brigedia Jenerali Mabena. Amesema utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambako mwombaji anatoka. Ameongeza kuwa vijana watakaochaguliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya JKT kuanzia Novemba 1 hadi 3 mwaka huu. Aidha, JKT linapenda kuwaarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa halitoi ajira wala kuwatafutia ajira kwenye asasi, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali au vyombo vya ulinzi na usalama, amesema. Aidha, amewaasa wazazi na walezi kujitahadhari dhidi ya matapeli ambao wamekuwa wakitumia nafasi hiyo kutapeli wananchi kwamba wanaweza kuwasaidia kupata nafasi hizo kwa kutoa pesa ili wajiunge na JKT. Mara nyingi nafasi hizo zinapotangazwa wanaibuka matapeli ambao Hudai nafasi hizo zinapatikana kwa kutoa fedha. Naomba niwaambie nafasi hizo haziuzwi, ni bure, hivyo kila mmoja aombe sehemu husika zilizotolewa na JKT. Sifa za mwombaji na maelekezo ya vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo vinapatikana katika tovuti ya JKT ambayo ni www.jkt.go.tz. Mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, hii imechapishwa moja kwa moja kutoka katika tovuti ya sumajkt.go.tz, na aliyezungumza haya ni mkuu wa jeshi la JKT ambaye ni Meja Jenerali Rajabu Mabele. Sasa basi, baada ya JKT kuzungumza hayo, Kigogo naye kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter akaja kuyachukua hayo ambayo JKT wameyazungumza na kuyaweka katika ukurasa wake huo wa Twitter ambao ulikuwa na kichwa cha habari kinachosomeka JKT yatoa onyo dhidi ya matapeli wa ajira. Hicho ndicho ambacho Kigogo amekizungumza. Mengine ni yale yale maelezo ambayo yametolewa na JKT, ndio ambayo hapa Kigogo ameyakopi na kuyapesti kwa kuanza na kichwa cha kwamba JKT yatoa onyo dhidi ya matapeli wa ajira. Kuhusiana na hiki, tupe mtazamo wako hapo chini kwenye upande wa comment.